Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Irani ilikuwa imefungua mazungumzo na shirika la nguvu za atomic duniani IAEA, ambayo hapo awali bunge lake lilitangaza kabisa kuwa halitoshirikiana nalo na linakata uhusiano wake. Mara kadhaa Rais Masoud Pezeshkian alitajwa au alisikika akizungumza kuwa Irani haijakata uhusiano na IAEA, lakini imekuwa itaka IAEA ikae kwenye njia, wanasema iache double standard ili waweze kukaa kufanya mazungumzo, kwa sababu kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran, kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Iran, kama IAEA ilikuwa ni wakala kamili wa Israeli katika mazungumzo, katika programu ya nyuklia Iran yenyewe ilisimama kama wakala na haikusimama kama msimamizi mkuu wa kuangalia au mwangalizi mkuu ambaye ameteuliwa kimataifa na ambaye hawakilishi maslahi ya nchi yoyote katika swala hili. So Irani ilijiondoa kwa hilo, lakini sasa taarifa zinasema kuwa Irani imekubali tena kuanzisha mazungumzo na wanatajwa kuwa maafisa wa IAEA, ambayo kipindi kile unakumbuka baada ya Irani kutangaza kuwa haitaki ushirikiano nao, tuliona wakiondoka Tehran. Wanatajwa kuwa watarejea tena Teherani kwa wiki 2 au wiki 3 zijazo, huenda wakarejea Teherani. Lakini taarifa ambayo Irani wameitoa ni kuwa watarejea sio kwenda kukagua vinu wala hawatofika kwenye kinu chochote, isipokuwa watarejea ndani ya Iran kwa ajili ya kuanza mazungumzo upya na Iran kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu mustakbali wa nyuklia za Iran. Kuna kitu nilikizungumza juzi na uelewe kuwa alichokizungumza Masoud Pezeshkian jana. Pezeshkian alikuwa anazungumza tena, alizungumza na Al Jazeera jana. Ukimsikiliza ile interview, anasema alirudia kile alikizungumza na Fox News kuwa shida ya Irani nyuklia sio kile mlichokishambulia. Yani kama mnahisi kuwa kuharibu miundombinu ya nyuklia ya Irani ni vile mitambo, basi mnakuwa mnakosea sana, kwa sababu tayari ni Iran, swala la nyuklia liko kwenye vichwa vya wa Iran. Yani kile nilikwambia kuwa Iran ina wanasayansi zaidi ya 70, wanasayansi asilimia 70 ya wanasayansi wake ni wanawake. Na kwa rafiki yangu mmoja juzi anauliza kwa nini Iran inawekeza kwa wanasayansi wengi wanawake, kwa sababu hata katika kipindi cha hii vita ya siku 12 inaonekana kuwa majenerali wengi wanawake au waliokuwa maafisa kwenye vitengo waliokuwa wakiendesha mifumo ya GPS walikuwa wengi ni wanawake. Kwa nini Iran imewekeza hivi sasa kwa vizazi vya wanawake sana? Kwa sababu chukulia wanasayansi asilimia 70, yani kuwa tuseme kuwa ni asilimia 30 ndio ilobaki ni wanaume. Kwa hiyo wengi ni wanawake. Huwezi kuelewa moja kwa moja kuwa kwa nini wanasayansi wamekuwa wote ni wanawake, lakini unaweza ukasema kuwa labda wanasema wanawake ni waaminifu sana, ni vigumu kugeuka kwenye ahadi yao ile, hasa wanapokuwa katika uongozi, vigumu kusaliti hasa inapokuwa utaifa asili na hatuelewi nini ambacho au kigezo gani wamechokitumia wa Irani kuhakikisha kuwa wanazalisha wanasayansi wengi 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 wanawake. Sasa katika interview ya jana, Masoud alionyesha msimamo wake ule ule ambao umekuwa ukipingwa kiasi na wahafidhina wa Irani kuwa mazungumzo yasiwepo lakini ni kama wamefungua njia na hili nilizungumza. Mnakumbuka wiki jana washirika wale wa ule mkataba niliwataja walikutana kwenye mkutano ambao ulikuwa unafanyika kule Ankara. Washirika wa Ulaya ambao ni watatu, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa, ambapo walikuwa wamekutana na Iran. Lakini pia EU walikuwa wametishia ikiwa Irani haitorudi kwenye mazungumzo basi wataweka vikwazo kamili. Hili huwa nalirudia kulisema kuwa kuna wakati Sio kila vita ushinde. Kuna wakati vita itaamua mustakbali wako. Vikwazo sio ushujaa, japo kuwa unaweza ukavipangua na ukaonekana kuwa kweli ni shujaa, lakini katikati ya ushujaa unaoonyesha kuna watu wamelipa gharama kubwa sana katika ushujaa ambao unauonyesha. Ukitaka kujua asili ya vikwazo vilivyo, kaitazame Zimbabwe. Hiyo Zimbabwe. Halafu rudi nyuma, unajua Zimbabwe ilikuwa ni moja ya nchi ambayo ina uchumi mzuri sana na ilikuwa imeendelea sana katika nchi za Kiafrika miaka hiyo hata kabla ya uhuru wake. Lakini hata ilivyokuja kupokea uhuru wake mwaka 80, bado Zimbabwe leo hii nenda kaitembelee Harare. Kama wale mmewahi kufika Harare, nenda kalitazame lile jiji lilivyojengwa. Yani standard yake ya Harare ni ile majiji ya South Africa ilivyowekwa miaka hiyo. Yani mpangilio, kila kitu kilikuwa, na walikuwa na uchumi mzuri. Zimbabwe walikuwa wanailisha Afrika. Zimbabwe na udogo wake walikuwa wanailisha Afrika kwa sababu walikuwa wanalima kweli kweli, mashamba yalikuwepo kweli kweli. Sera ya Mzee Mugabe ile ya wanasema alwatan awal, Waarabu wanasema wananchi kwanza, ilivyokuja ile ya kubinafsisha, kuchukua mashamba bila mkakati, yani bila kuwa tunachukua tunampa nani, atafanya nini, ndio ikafatiwa na vikwazo ambao vilienda kuangamiza kabisa nchi, kwa sababu sera hiyo ni kama sera ambayo iliandikwa kwenye kitabu cha marehemu Mzee Mkapa. Ukisoma kitabu chake aliandika katika moja ya sera ambayo haikuwa nzuri kwake, katika vitu ambavyo anasema kuwa hatukufanikiwa sana. Mfano sisi hapa alisema ilikuwa ni uwekezaji, kwa sababu tulianzisha uwekezaji bila kuweka sheria au sera ya kulinda wawekezaji. Maanake kuwa tuliachia vitu au tuliachia viwanda bila shinikizo la anayechukua atakuja kufanya nini. Sasa matokeo yake wengi wakavinunua kwa bei ya chini, huku serikali ikitarajia kuwa wataendeleza pale. Matokeo yake wakawa wanayachukua, wanaenda kubond bank, wanakopa mikopo, wanaua. Au wengine walichukua kwa sababu vilikuwa vina competition na vile wanavyovifanya wao, wanaua vya serikali ili waingize bidhaa zao wenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni sera katika sera ambayo Mzee Mkapa aliandika kwenye kitabu chake kuwa ilifeli sana, sera ya ubinafsishaji ambayo haikuwa na utaratibu wa ubinafsishaji. So hata sera ya Mzee Mugabe ya kuchukua mashamba ya wazungu haikuwa na mbadala, kwa sababu ye aliwapa Waafrika weusi ambao hawana fedha, hawana teknolojia, hawana research, hawajui lolote kuhusu kazi hiyo. Matokeo yake Zimbabwe ikafall kwenye masuala ya kilimo down. Mpaka leo Zimbabwe inaomba msaada wa chakula kutoka nje, inatumiwa kutoka nje. Sasa nenda kaangalie uchumi wa Zimbabwe ulivyokwenda kuporomoka. Leo hii currency yao umeiona inavyogeuzwa. Yani ndio maana mtu ukiuliza dola milioni ngapi, anakuuliza dola ya Zimbabwe, kwa sababu currency yao ni iko chini chini kweli kweli, yani iliporomoka. Hii inakupa ni mfano wa vikwazo. Mfano wa vikwazo unaweza kuvipata pia kule Venezuela. Naenda katazame Venezuela, licha ya kuwa ni moja ya nchi yenye utajiri mkubwa sana wa mafuta, lakini nenda kaangalie uchumi ulivyoathirika kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tunapozungumza Irani kukubali, sio kuwa yeye ni, unaweza kusema kuwa labda dalili ya uoga. Nimelizungumza mara kadhaa kuwa Irani anaweza kupambana vita kama vile alivyosema Masoud Pezeshkian katika interview aliyokuwa anazungumza na Al Jazeera. Masoud Pezeshkian anasema kuwa sisi mpango kwanza wa nyuklia lazima uendelee, kwa sababu hili swala lipo kwa wanasayansi wetu, ni ufahari wa wanasayansi wetu, hatuwezi tukaliacha. Tutaendelea kurutubisha urani katika kiwango ambacho cha kimataifa, ambacho cha kisheria, haki yetu, tutaendelea. Na kama Israeli na Marekani wanataka tena na vita na sisi, tuko tayari, tutapigana nao tena bila shida yoyote. Akasema Masoud kuwa Israeli walituumiza, walitudhuru na sisi tukawaudhuru zaidi, licha ya kuwa wameficha taarifa zao, lakini tumewaumiza mno. Kwa hiyo anasema kuwa sisi tuko tayari kwa hili swala moja kwa moja, yani kuwa ikiwa watataka vita tena na sisi tuko tayari kwenye vita. Lakini wakati huo nimezungumza kuwa Irani hawezi kukwepa kukaa kwenye meza ya mazungumzo, licha ya kuwa kitendo tu cha kumlazimisha Irani akae kwenye meza ya mazungumzo kinatoa jibu la upande wa pili kuwa hadithi zao ni za uongo, kwa sababu tunakuja kujadili nini kitu ambacho hakipo.
Kwa mujibu wenu kuwa mliangamiza, sasa tunakuja kujadili nini? Au tunakuja kujadili vile vilivyopo kwenye vichwa vyetu sasa, yani kuwa vile vilivyo kwenye vichwa vya watu wa Iran, yani wanasayansi wa Iran, ndio tujadili kuwa mvizuilie ndani ya vichwa vya manake kuwa kama nyuklia mmeshatuthibitishia kuwa haipo. Sasa mnapotaka tukae tuzungumze kuhusu nyuklia, manake ni mnataka tujadili vitu viwili, tujadili ima nyuklia iliyopo mwendelezo, au tunajadili yale mawazo ambayo yanaishi kwenye vichwa vyetu ambavyo tayari tunayo tuweze kuyazuia. Labda tujadili hilo. Sasa Irani hawezi kukwepa kukaa kwenye meza, kwa sababu unaweza vita na nchi, lakini vita ya ndani ni ngumu. Vita ya ndani ni ngumu. Pale anapowaambia huyu mkuu wa majeshi ya Israel ya Zamir, anapomwambia Netanyahu na washirika wake kuwa hiki tunachotaka kukifanya Gaza ni hatari mno na hatukiwezi. Huwezi kuwashikilia watu milioni 2 uwaweke kwenye mzingiro hali ya kuwa wana njaa. Watu hawawezi kutulia, yani watakuua, yani utaleta madhara makubwa. Hiyo ndio ilivyokuwa, huwezi kuwadhibiti watu kwa kutegemea kwa sababu ni kitu kimoja kuwa hata kama una jeshi imara kiasi gani, tuseme kuwa mimi nina jeshi imara kiasi gani, uimara wa jeshi lako huwezi kuupima kwa raia wako. Yani vipi utaanzisha, utoe vifaru, utoe makombora, utoe helikopta, uanze vita na raia wako, mwanze kushambuliana? Manake hauwezi. Sasa hata kama una ushujaa kiasi gani au una silaha za aina gani, hauwezi ukashinda silaha zako kwa raia wako. Yani ni ile tu ikifikia kuwa labda kiongozi dikteta sasa anataka afanye anayoyafanya, ndio anaweza akafanya hivyo, lakini kiuhalisia kuwa huwezi kushinda hii vita ya hapa. Kwa hiyo Irani hana chaguo.
Rahby Digital, haki na ukweli.